Angependa aombewe lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa jeshi? Mama Mshunami akamjibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu. Elisha akasema, tumfanyie nini basi? Gehazi akamjibu, hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee. Elisha akamwambia, mwite. Naye akamwita, akaja na kusimama mlangoni. 16. Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, utakapotimia mwaka ujao, wakati kama huu utakuwa na mtoto mikononi mwako. Mama akamjibu, la bwana, la bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usinidanganye mimi mtumishi wako. 17. Lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huo mwaka uliofuata, kama Elisha alivyokuwa amemwambia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Ndiyo, tuko naona hapa wamama ambao waliotenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Mama Dorcas jinsi alivyotenda matendo mema, tumeona mtumishi Hezekia jinsi alivyotenda matendo mema. Tena tumekuja kupata hii hadithi ya mama Mshunami jinsi alivyotenda matendo mema na akaona baraka ndani ya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alitenda matendo mema kwa nguvu. Kwa maana huyu mama jinsi maandiko inasema walikuwa wajawa na mtoto hata siku moja, hata mtoto mmoja walikuwa wajazaa, hata walikuwa katika miaka mingi. Mume wake alikuwa ishakuwa mzee, ndio jinsi maandiko nasema. Walikuwa wajakuwa hata na mtoto mmoja. Lakini kulikuja mtumishi Elisha katika mji huu wa Shunami, akipita huyu mama alivyoona huyu mtumishi akamuita. Akamuita nyumbani kwake, kuja ule chakula, kuja unywe maji. Huyu mtumishi wa Mungu akaenda akapewa chakula, tena akaondoka katika hii kijiji ya Shunami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo na hivyo ikawa hivyo na hivyo, mara kwa mara huyu mtumishi akishapita hivyo tena ule mama anamuita ule mtumishi wa Mungu. Tena hivyo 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 hivyo. Sasa kipindi anavyoenda hivyo na ule mtumishi wa Mungu naye anavyoona jinsi anavyotumia chakula ya ule mama, jinsi anavyompatia kwa furaha, naye alikuwa anasema jambo moja, japokuwa alikuwa hajasema. Sasa mama huyu, mama Mshunami, akakaa chini na mume wake akasema, hapana, huyu mtumishi ambaye anapofika fika hapa naona ni mtumishi wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu, mimi nataka mume wangu akakaa chini na mume wake, nataka tumjengee chumba hapa kwetu ili ya kumhifadhi, hiyo ni hifadhi. Akamwambia hivyo mume wake, na chumba hii tumwekee taa, chumba hii tumwekee kitanda, chumba hii tumwekee kiti, chumba hii tumwekee na meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama chumba ishakuwa kitanda, meza, kiti na taa ile ya mwangaza, hiyo ni hifadhi tosha. Na huyo mama wakakubaliana na mume wake, wakamuita mtumishi Elisha, akakuja akaanza kaa kwa ule mama, yaani wakamuhifadhi kabisa mzuri sana. Sasa mtumishi Elisha wa Mungu alivyoona jinsi alivyolelewa na wale wa mama na ule mama Mshunami, jinsi alivyotendewa matendo mema, aliuliza nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliuliza nikufanyie nini mama? Anaangalia makuu matendo ambayo aliyotendewa na wale wa mama na ule mama na mume wake. Ule Gehazi akasema hapana, hawa watu wanaishi hawana mtoto.
Mama huyu alipata mtoto kwa matendo mema, kwa jinsi alivyohifadhi mtumishi wa Mungu Elisha. Na hivi hivi maandiko ni mengi tu, hata kipindi cha Ibrahimu na mke wake Sara walikuwa hawana mtoto, lakini kipindi walivyopokea wageni nyumbani kwao, wale wageni, ile kutenda mema bila chakula hii haikuanza leo, ile kwa furaha, kwa shangwe, kwa moyo mkunjufu walitendewa pale makuu na Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kupokea wageni, walizania ni wageni wa kawaida, kumbe ni wamalaika wa Mungu.
Mm.
Na wale wamalaika wakasema, nyuma yetu sisi tukienda utabeba mimba, utazaa mtoto. Na alibeba mimba akazaa mtoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutenda mema, ndugu yangu, tusijifunge na vitu ambavyo tuko navyo.
Amen.
Hata tukule leo vitaisha tu, hata tuvae leo vitakatika tu, hata tufanye nini tutaviacha. Mambo yote ya dunia haya yanabakia, lakini yale ambayo unayotenda haitapita kamwe.
Mm.
Tuwe watu wa kufungua mioyo yetu kwa kutendea wengine mema, kama jinsi Mungu anavyotutendea mema.
Mm.
Tunasimama hapa kwa kufanya makuu ya Mungu, kwa kutenda makuu ya Mungu. Nilikuwa mgonjwa, Mungu akanitendea.
Mm.
Nilikuwa hivi, Mungu akanisaidia. Nilikuwa msharati, Mungu akanitoa. Nilikuwa mvuta sigara, Mungu akanitoa kule. Kwa hiyo yote ni matendo mema ya Mungu. Sasa Mungu na yeye anataka sisi tumfanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi kama wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu ambao tunajiita wana wa Mungu, na Mungu ndio mfanya mema. Sasa sisi wana wa Mungu tena tukue wenye mioyo migumu, hiyo Mungu atatuona aje?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa kujifungua mioyo yetu kwa kutenda mema, kwa kutendea wengine mema, kwa kutakia wengine baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kutenda mema, ndugu yangu, mna faida kubwa sana.
Mm.
Kutenda mema, ndugu yangu, mna baraka tele sana.
Mm.
Mna baraka tele sana. Yaani hata kulikuwa na kwama nini, Mungu anakuaga na kuamua. Kwa maana vilio vile vya wale watu ambao uliowatendea, ambao uliowafanyia mema, hawasahau kamwe.
Mm. Mm.
Mama yangu atasahau jinsi nilivyomsaidia kitu jana.
Mm.
Ikiisha hata kumbuka atasema, Elisa wane tena ile yenyewe nilimpatia tena imeisha. Yeye hana shukrani, ni mimi ni wake. Lakini kwa yule ambaye unamtendea wewe hamjui, haitapoteaka kamwe kumbukumbu yake. Atakuwa anakumbuka tu Mungu kutana na mama fulani ambaye alinisaidia kipindi fulani.
Mm.
Nilikuwa chini sana, lakini Mungu uliniinua. Anasifu kwanza Mungu. Na unapata baraka tele. Kama watu wanakuombea baraka, uko na baraka tele hapa chini ya jua na mbinguni pia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujifunza matendo mema.
Amen. Mm.
Tuwe watu wa kufanyia wengine matendo mema. Tuwe watu wa kutakia wengine matendo mema.
Mm.
Tusiwe wa kujifunga tu Janine.
Mm.
Ukipata 800 senda nini? Saidia wanjane. Uliacha wanjane wengi Nyarugusu.
Mm.
Usijifunge yako tu, hapana, haitafanya kazi.
Mm.
Haitafanya kitu. Lakini yale ambayo unafanyia wale wanjane wenzako wanakukumbuka na jina yako haitapotea kwao.
Amen.
Lakini kama ufanye neno, kama ufanye jambo lolote kwa wale wanjane, watapoteza hata jina yako. Janine hakuwaji, Janine ni nani? Kumbe wewe uko duniani kwa sababu hautendi matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kama tunasaidiwa, kama tunabarikiwa na Mungu, na sisi tubariki wengine. Na neno
Amen.